Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wangu Sheikh Abdulkadir pamoja na wazee wangu, mjumbe wangu wa shina namba 3, pia shemeji yangu pamoja na viongozi wa kutoka makundi mbalimbali Soweto, Lisbon, Jamashari pamoja na makundi mengineyo, pamoja na viongozi wakuu wa Hard Boys, kwa wanawake wote pamoja na watoto. Kwa kweli nimefurahika sana kwa hali ambayo leo nimeiona. Kwanza ambacho naweza kukisema, nimeona kitu kimoja ambacho Hard Boys, sio tu Hard Boys, maana ukizungumza neno Hard Boys tunazungumza wale mijibaba wenyewe, lakini kumbe pia tuna soft boys ambao tunawaona hapa leo hii, ambao nao wanakuzwa ili mradi kesho na kesho kutwa waje kuwa Hard Boys. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Hard Boys haitoweza kufa leo wala kufa kesho, kwa sababu tayari vichipukizi vipo. Lakini baada ya hapo nianze kusema kwamba nashukuru sana na pia nitoe pongezi za dhati kabisa, kwanza kabisa kwa Hard Boys. Nitoe pongezi za dhati kwa ushindi huu ambao awali kama tuliutabiri tabiri ushindi utakuja kwetu, kwa sababu ni mara ya pili. Mara ya kwanza tulikutana tena hapa tukafanya kitu kinachofanana kama hichi, tukamwelekea Mungu tukasema kwamba tunaenda kwenye mashindano ya ng'ombe, na katika yale ambayo ndio nakumbuka nilipewa jukumu la ulezi. Wazee msikilizane nyewe, nilipewa jukumu la ulezi, nilipokea hapa, lakini wakati huo tukaomba dua, tukasema kwamba lazima tunakwenda kuchukua ushindi, na kweli Mungu ametuwezesha leo hii ushindi umekuja. Lakini tuliwahi kusema kitu kimoja ambacho pengine huenda tukawa tunakidharau, lakini ni kitu kimoja kikubwa sana, kuwakumbuka wazee. Yaani kuwakumbuka wazee ni jambo muhimu sana. Kwa nini? Hawa ninachosema ni watoto wadogo tunawaona hapa. Sisi tuliokuwepo hapa tunajiona leo ni vijana, ndio wazee wa kesho kutwa, ambao hawa sasa ndio watakuwa makamu wetu, wanatakiwa waje wafanye kama yale ambayo sisi tunafanyaje, tunayafanya. Haya ndio umuhimu sasa wa kuwakumbuka wazee, kwa maana hichi watakachokifanya hata sisi tukiwa huko tulipokuwepo, Mwenyezi Mungu atulaze mahala pema peponi, pengine huenda tukasikia, na ni hakika, maanake tulisema siku ile kwamba hakika katika mambo matatu Mwenyezi Mungu ambayo anayasema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu mambo yake yote huwa yamekatika isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza au miongoni mwa majambo katika hayo ni waladun salihun yad'u lahu, ni mtoto mwema anayemwombea dua, anayemwombea Mwenyezi Mungu mzazi wake. Kwa hiyo hakika hili tunalolifanya ndilo jambo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe analolitarajia au analolipenda, na hakika hata wazee wetu walipokuwepo huko basi huwa wanafurahia. Na kwa hiyo ule ushindi tunauona ule uliokuja sio ushindi wetu peke yetu. Ndio maana unakuta wakati mwingine watu watakwenda kuroga lakini hakulogeki. Kwa sababu gani? Kuna msaada huko unaotokea. Jamani, sijui mnanielewa hayo mambo, hatuwezi kuelewana mpaka watu kidogo tuwe tumefikia maeneo maeneo. Yaani ni hakika kwamba wakati mwingine utaenda kuroga uiroge Hard Boys, lakini unakuta kwamba Hard Boys huwezi kuiroga. Kwa sababu gani? Kuna kitu wenzenu wamefanya. Yaani kuna uchawi na kuna Mungu, wakati mwingine vinashindana hivi. Sasa Mungu hakika akipanga jambo lake na akitaka liwe na akitaka lisimamie, huwa hakuna mtu mwingine anaweza akaifanyaje akalitengua. Sasa Hard Boys walianza na utaratibu mzuri, utaratibu wa kumkaribisha Mungu, utaratibu wa kumuita Mungu, utaratibu wa kuliwakilisha jambo lao kwa Mungu, na hakika Mungu akawasimamia. Kwani Hard Boys hamjawahi kurogwa? Kwa macho, kwa dhahiri mmeona, si ndio? Ni hakika. Kwa hiyo ni hapo hiyo. Kwa hiyo niseme kwamba mimi nasema hivi nikiwa ndio mlezi wa Hard Boys, lakini simaanishi kwamba zile timu nyingine nazo hazijafanya zimefanya vibaya, hapana. Hakika tuweze kufanyaje, tuweze kuwa pamoja au tuweze kuongoza katika maeneo mengine. Lakini pia niseme kwamba kazi kubwa ambayo hawa Hard Boys walinipa, na hakika ni kazi ambayo kihakika tumekwenda nayo sambamba mpaka muda huu tulipokuwa. Niseme kitu kimoja, tunaelekea katika maeneo au tupo katika maeneo ambayo kihakika ni maeneo ya kidunia, ambayo maeneo haya yanakumbwa na mambo ya kijamii, mambo ya kisiasa. Kuna wakati zipo kauli, baadhi ya majambo yanaweza yakajitokeza, Kuona kwamba mbona inakuwa hivi, mbona kiongozi wetu ambaye ni mlezi iko hivi. Nitoe jambo moja kusema, mimi binafsi tokea awali ni mdau katika masuala ya michezo. Yaani tokea awali, nikisema tokea awali wengi watalijua. Ni mdau katika masuala ya michezo. Wakati mtu anapokuja au timu inapokuja kwangu, siangalii ikiwa kama ndi mlezi au si mlezi. Nitafanya kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu ameniwezesha. Japo zipo baadhi ya timu zinadhani kwamba kana kwamba mimi ninapofanya jambo hili ninafanya kwa kusudio fulani, wanategea mitego kwamba bwana twende tukamfanyie kitu fulani au twende tukamkomoe. Mimi siko katika sura hiyo, na hakika hata kama litafanyika katika sura hiyo haliwezi kunidhuru mimi ikiwa kama nia yangu mimi haiko kwa ajili ya kutaka kupata jambo fulani. Mimi ninapotoa jambo nataka kuhakikisha kwamba jambo hili ni mdau, tufike hatua moja tuweze kufika hatua nyingine, na ndio dhumuni hili. Hili nalitoa jambo hili kwa wadau wote tujue kwamba mimi binafsi ni mdau, na udau huu utaendelea, sio leo tu, yaani iwe leo iwe mwakani iwe miaka ijayo. Ikiwa kama Mungu ameniwezesha katika kile ambacho nitakachukua nacho uwezo nacho, nitakitoa wakati wowote mahala popote, ili kuhakikisha jambo lifanyaje liende. Sifanyi jambo kwa sababu eti ya kutaka jambo hilo, sivyo. Mimi siko katika sura hiyo. Kwa hiyo wakati tunapotaka kushirikiana na majambo ili yaende, basi tushirikiane sote kwa pamoja. Lakini pia wakati mwingine mimi nimekuwa mtu ambaye kiukweli na matatizo ya masikio. Wanaweza watu wakaniambia jambo, lakini sivyo vile nitakavyokuwa nitakavyolikubali, kwa sababu na mimi binadamu na akili. Kila binadamu tumepewa akili, tunatakiwa tutambue, tufafanue kile unachokiletewa. Kwa hiyo wakati mwingine huwa napewa majambo, lakini mimi binafsi nayachanganua, najua kwamba hili jambo ni zuri au si zuri. Lakini pia naweza nikajua kwamba jambo hili limekuja katika mfumo wa kufanyaje, wa kiunafiki. Kwa hiyo tuseme siku zote kwamba Hard Boys, mimi hapa ni nyumbani. Siku zote nasema nyumbani kwa maana gani? Nachukua nembo moja hii. Huyu bwana mimi ni shemeji yangu, cha kwanza. Lakini mimi hapa ndio wazee wangu pia wapo, wanaishi hapa na sisi watoto wetu wote, mashehe zetu wote hawa, toka tunapokulia tuko maeneo haya. Kwa hiyo huku mimi najihisi bado ni nyumbani, na hii Mbagala yenyewe yote kiujumla mimi nahisi kokote. Ndio maana mtu anapokuja kwangu au tunapokuwa pamoja na wao wanapotaka jambo fulani kwangu mimi, huwa najitolea nikijua kwamba Mbagala yote tuko pamoja ni yangu. Simaanishi kwa maana nyingine tofauti, iwe umenipenda iwe hujanipenda, mimi nitafanya, yaani sikusudii hilo. Lakini hili tutafanya kwa sababu gani? Kwa sababu tuletane watu katika umoja. Haya yote yanapatikana kwa sababu ya umoja. Ukifanya tofauti na hivyo unatenga watu, yani unawatenganisha watu. Sasa kama ni viongozi, sisi jukumu letu kuwaleta watu kuwa pamoja. Haijalishi huyu mtu amekuwa katika mwenendo gani au hakutaki au anakutaka, haijalishi. Lakini lengo letu tunataka tuwalete watu katika umoja, na hii michezo ndio njia mojawapo ya kuwaleta watu katika umoja. Kwa hiyo mimi kiujumla nitoe wito kwa klabu nyinginezo, tuyafanye kama haya ambayo wenzetu wanayafanya, ambayo yanapendeza katika jamii na yanapendeza katika sehemu yoyote utakapopeleka. Ni mambo mazuri. Na dakika ngapi kwanza? Maana naongea sana na muda huu umefika. Kwa hiyo kihakika natoa wito jamani, tuwe radhi. Hapa ndo natoa dukuduku langu, maana yake wakati mwingine unapofika sehemu kama hii uyatoe yale ambayo kila mmoja anadhania kwamba iko hivyo. Mimi niwaambieni siko katika sura hiyo. Mimi ni mdau mzuri katika kutoa ushirikiano. Ukija vizuri nitakujua kwamba wewe uko katika sura gani, na ukija vibaya nitakujua kwamba uko katika sura gani vile vile. Kwa maana siishii leo, nina ndoto ya kesho, nina ndoto ya kesho kutwa, iwe hili isiwe hili. Hakika kwa kuwa ni binadamu na kila mmoja ni binadamu, lazima awe na ndoto yake. Hakika Hard Boys mmefanya kazi kubwa, na mlichokifanya katika kuigharamia gharama, nilichokuja kugundua ni gharama kubwa sana kuihudumia timu, kubwa sana. Sio hii tu, hata timu zote gharama kubwa sana. Ukiangalia jinsi wale wachezaji wanavyopatikana, kuhudumia wale wachezaji, kula, ni gharama kubwa. Lakini hata kile ambacho tulikuwa tunachokitoa hakifanani kabisa na kusema ndio mimi ndio mlezi, hakifanani. Lakini tulikuwa tunakifanya ili mradi kuhakikisha kwamba Angalau tufike sehemu ambayo tunaweza kusema kwamba sasa hapa tunafika. Kwa hiyo nitoe wito jamani, cha msingi kikubwa kama sisi vijana na timu nyinginezo zote kiujumla, tushirikiane katika kuhakikisha kwamba tunaleta umoja katika kata yetu kupitia michezo. Hakika tusilete mifarakano kupitia michezo. Hakika tulete umoja, tulete mshikamano. Hii ndio point yangu, ni hoja. Yaani kila mmoja aondoke hoja akisema kwamba pale Bwana Pazi amezungumza kwa kuzungumzia kwamba hakika michezo iendelee na tushikamane kwenye michezo, kuhakikisha tunaleta umoja na sio mfarakano. Hakika kama mwenzako amekukosea, iko haja ya kumwita, kukaa naye pembeni na kusema hapana, hapa ndugu yetu umekosea, hapa mwenzetu umekosea, twende katika njia hii, na hakika tutafika, kwa sababu sisi sote ni jamii hapa hapa tunaishi. Tunapoishi hawa wazee wetu tunavyoona hawa wametokea enzi za ujana. Hivi leo hawa wazee wangekuwa wamehasimiana toke za ujana, enzi za ujana, sidhani kama wangekaa. Lakini na sisi tujue hivyo kwamba tunapokuwa tunakuwa tutakuwa wazee, tutaonana hapa katika mazingira haya. Matokeo ya siku ukimwona mwenzio, mzee mwenzio anakuja huko, unapitia sifuri hii. Sasa inakuwa si jambo ambalo lilikuwa linapendeza. Kwa kuwa tunaishi katika mji huu, basi hakika tuishi hali ya kuwa tunapendana, hali ya kuwa tunaelekezana, hali ya kuwa tunafika katika sehemu ambayo kila mmoja anaona sasa hapa ndio sehemu yake. Kwa hakika baada ya hapo niseme tena, natoa pongezi kwa wale wote walioshiriki kuhakikisha pia Hard Boys inapata ushindi huu. Wengine walichangishwa, wengine wakati mwingine waliacha kutoa hela kwa ajili ya familia zao, lakini walihakikisha kuipa Hard Boys kile kilichokuwa kinachohitajika mpaka ushindi ukapatikana. Baada ya hapo niombe radhi kwa neno ambalo kwa bahati moja kwa namna moja au namna nyingine itakuwa pengine mwingine itakuwa nimemgusa katika hali ambayo tofauti, lakini lengo langu ni kutengeneza jamii au kutengeneza vijana, kutengeneza jumuiya kiujumla, wote kwa pamoja tuwe ni watu ambao wenye kusema.